Amen.
Katika mambo yako yote unapoenda na kumhusisha Yesu, hakika hakuna jambo ambalo litakuwa gumu. Bwana Yesu asifiwe katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kumwalika Yesu katika mambo yetu, Mungu ataenda na kutuangazia na kila jambo litaenda kunyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake Yesu wakati alipowaambia wale watumishi wakajaze maji yale kwa yale mabalasi, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba alisema tuchoteni mkampatie mkuu wa meza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mkuu na alipoenda kupewa yale maji, sasa wale walikuwa wanafikiria ni maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule alipoenda kuonja aliona kwamba ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata akaanza kucomplain, mbona hamkutoa divai iliyo nzuri mwanzo, mmetoa iliyo mbaya, halafu saa hii ndio mnatoa iliyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mambo ya Yesu huwa ni mambo perfect.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Yesu huwa hayana ati. Kwa hivyo tunapoenda kumwalika Yesu katika shughuli zetu, tunapoenda kumwalika Yesu katika mambo yetu, Mungu anaenda kuyafanya na yanakuwa perfect. Bwana Yesu asifiwe. Si yale mambo ya kubahatisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda kuyatenda mambo yetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtu akiona hivyo anajua kweli pale kuna kitu kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuwa anabahatisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataona kweli pale kuna jambo limefanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia katika ile kungojea mambo ya Yesu yafanyike katika maisha yetu, kuna ile pia sheria mamake Yesu aliwaambia wale watumishi, aliwaambia chochote atakachowaambia fanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo Yesu pia anataka mwanzo tuyafanye, ndio akapate kututendea yale mahitaji yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni maombi, tunatangaziwa maombi, tuombe.
Amen.
Yale ni yale sasa ambayo Mungu anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiambiwa tufanye kitu fulani, neno la Mungu linasema tufanye kitu fulani, tunafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo ni yale ni katika kule kufanya yale ambayo Mungu